Naam, tukianza ni kuwa mtangazaji mashuhuri wa televisheni Catherine Kasavuli anahitaji usaidizi wa kulipia bili za matibabu. Kasavuli ambaye anaugua ugonjwa wa saratani bado amelazwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta.
Israeli President Chaim Herzog has asked transitional Prime Minister Yitzhak Shamir to form a new government.
Kwa takriban miongo minne iliyopita, malkia huyu wa televisheni amejuza Wakenya kuhusu matukio mbalimbali kote duniani.
Thank you for joining us. This is KBC Channel 1, the channel that gives you the most comprehensive news coverage in Kenya and East Africa. My name is Catherine Kasavuli, and of course, you've joined us on Legends Edition this Saturday evening.
Hivi majuzi Catherine Kasavuli arejea kazi yake katika shirika la utangazaji humu nchini KBC.
They are also prodigal daughters, been round the corner, been round the bend, and I'm back home. Home is always the best.
Akikusomea habari za makala ya magwiji mnamo siku za Jumamosi.
This is the debut of the Legends Edition. I am Catherine Kasavuli. I have missed you so much. It's been 8 years since I was last on any television screen, and it is just a great pleasure to be back.
Lakini kwa miezi michache iliyopita hajaonekana kwenye televisheni kutokana na hali yake ya kiafya, na hata alisherekea Krismasi akiwa amelazwa hospitalini. Kasavuli anafurahishwa na jumbe za kumpa matumaini, maombi na usaidizi wa kifedha. Anaomba usaidizi zaidi ili kupata matibabu anayohitaji. Ili kuchangia matibabu ya malkia wetu Catherine Kasavuli, michango yaweza tolewa kupitia kwa nambari ya M-Pesa paybill 8089700. Jina la akaunti ni Catherine Kasavuli.
A woman is an interesting person because she encompasses quite a number of things. She is part of the foundation of your life as a little toddler.
Ruth Wamboi nikiripotia Darubini.